بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, biidhnillahi taala tutaanza kusoma katika darsa ya baada salati al-asri القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. Moja kwa moja tutaingia katika muqaddima. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فبين أيدينا منظومة نافعة وقصيدة مفيدة للعلامة العلم الشيخ الإمام حافظ بن أحمد بن علي الحكمي رحمه الله تعالى. Mikononi mwetu tuna mandhuma iliyo na faida nyingi ndani yake ya mwanachuoni Hafidh ibn Ahmad ibn Ali al-Hakami rahimahullah ta'ala, الشهير أو الشهير بحسن التصانيف وجمال المؤلفات وجودة المنظومات العلمية المتنوعة في أبواب الشريعة. الإمام حافظ الحكمي رحمه الله تعالى atambulika kwa utunzi wake mzuri wa vitabu, na ili kuamsha angalau tuwe na himma katika kutafuta ilmu, huyu aliyepagazwa na majina makubwa yote haya, al-Allama akaitwa al-Sheikh al-Imam, amekufa akiwa chini ya miaka 40. Akifariki hakufika miaka 40, lakini alikuwa ni hatari sana katika ilmu, rahmatullahi alayhi. Turathi alizoacha, lau kama mtu atakaa na kuzisoma, basi ni ilmu kubwa sana ameiacha kwa huu umma, akifariki kwa chini ya miaka 40. Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika ilmu ajabu. Tukimzungumzia katika hifdh aliyokuwa nayo, ni mtu alihifadhi Qur'ani nzima kwa mwezi mmoja wa Ramadhani, akiwa yuwasalisha salatu tarawih, akapewa jukumu la kuswalisha, akawa yuhifadhi mchana, usiku yaswalisha, na ndio akamaliza Qur'an. Amesoma qaida na kufahamu kusoma kwa siku mbili peke yake, siku mbili peke yake, qaida yote akiwa mdogo ameisoma yote, akafahamu kusoma kwa kuangalia kwa siku mbili. Hizi Au haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na huyu tunayesoma mashairi yake. Kwa hivyo ukimsoma na kumsikia Hafidh bin Ahmad al-Hakami si mtu mdogo, pamoja na kuwa umri wake ulikuwa ni mdogo sana. Na kuna sharit au audio ameizungumza al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah katika kumzungumzia tarehe yake huyu bwana, kwa sababu ni mwalimu wa walimu wake. Asema الشهير بحسن التصانيف وجمال المؤلفات وجودة المنظومات العلمية المتنوعة في أبواب الشريعة لما حاوته من علم غزير. Ukitizama vitabu vyake vina ilmu kisawasawa na mandhuma katika fiqh aliyosherehesha Sheikh Zaid al-Madkhali katika mujallad 9, asherehesha mandhuma ya Sheikh Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi. Wa husn al-istidlal, na mtaona namna anavyotoa dalili mpaka katika mashairi yake. Wa jamali tartibin wa wuduhi ibara, utaratibu wa kuandika mzuri sana alionao, na namna anavyozishambua ibara na kuziweka wazi. Wa tibi nushin min hadha al-imam al-humam rahimahullah, imam min a'immati al-muslimin. Na kushangaza sikufa yeye chini ya miaka 40, na kushangaza alikusanya kwa muda gani hii ilmu yote kwa miaka hayo. Kwa yeye amekufa chini ya miaka 40, ni wengi wamekufa chini ya miaka 40, lakini alitumia muda wake vipi kufikia kuacha turathi ambayo umma wa Kiislamu wafaidika nayo katika kipindi kifupi sana. Na mfano mkubwa zaidi ni al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye amekufa na miaka 40 mpaka 44. Ukisoma kitabu cha Al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi rahimahullah, leo katika asri tunaoishi, lau kama watajumuika dakatira min kulli aljami'at, wallahi la yuallifuna mithla almajmu'. Wakakusanyika dakatira wakubwa wakubwa katika ulimwengu wetu tulionao na jamiat tulizonazo, hawawezi kuandika kama al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Na ni mtu alikufa katika umri mdogo sana. Na katika kusoma sira za maulama, atalib yaarifu qadra nafsihi, mwanafunzi wajifahamu kadri ya nafsi yake na kuwaheshimu wanaovyuoni kwa kazi kubwa walioifanya. Na akitaja mwanachuoni utakuwa kimya na kuheshimu kauli inayotajwa. Na hili tukilizungumza tuseme kuwa hawakosei, la, lakini kila mtu ashukishwa kwa manzila ambayo astahiki. Usiambiwe qala Sheikh Ibn Baz wa ana aqulu, man ant, we nani Sheikh? Hata kama una yako ya kusema, basi kuna heshima yatumika na njia yatumika katika kuzungumza. Ama kauli ya hum rijal wa nahnu rijal, hum rijal wa nahnu dhukur, tai walikuwa ni waume, sisi tuna alama ya uume. Kama ni waume kweli, anza hifadhi Quran, maliza. Hifadhi 40 Nawawiyya, maliza. Hifadhi Riyadhus Salihin, maliza. Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, Sahih Muslim, Mufradat al-Bukhari. Tutasema wewe waanza kujifananisha na wao, waanza. Lakini kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ni kikubwa mno. Nas'al Allah min fadli. ومما نظمه رحمه الله هذه القصيدة الهائية, katika yale mashairi aliyoandika aliyo na faida Sheikh Hafidh al-Hakami ni hii qasida au mashairi yanayojulikana kama al-Haiyya, wa hiya Fi babin sharifin wa muhimmin min al-ilm, na mashairi haya yamegusia mlango muhimu sana katika ilmu. Wa huwa az-zuhdu fi ad-dunya wat-tahdhiru min al-iftitani biha. Az-zuhd fi ad-dunya, kuipa mgongo dunia na tahadhari kubwa mtu asifitinike na hii dunia. Watakalubi alaiha, ipigia makamama dunia, kuishika kwa kila kiungo chake. Wa an takuna akbara hammi almar'i wa mablagha ilmihi wa ghayata maqsudihi, isije ikawa hamu kubwa ya mtu ni dunia na ndiyo mwisho na upeo wa ilmu yake na malengo yake. Fa inna man kana kadhalika adarrathu ad-dunya madarratan 'azima, ambaye malengo yake ni hayo, dunia itamdhuru madhara makubwa sana. Wakanat sababa halakatihi wa hirmanihi min alkhair, anayefanya hivi hii dunia itakuwa ni sababu yeye kuangamia na kunyimwa khairi. والناظم رحمه الله قد أحسن وأجاد في هذه المنظومة. الناظم رحمة الله عليه amefanya vizuri sana katika mashairi yake haya. فإنها مع اختصارها حوت خيرا كثيرا ونفعا عظيما. Pamoja na ikhtisar utakaoiona katika mashairi si marefu, lakini ndani yake imekusanya khairi nyingi sana na manufaa makubwa sana. وقد كتب العلماء رحمهم الله في هذا الباب كتابات نافعة. Na wanawavyuoni katika mlango wa zuhud wameandika vitabu vilivyo na manufaa wa muallafat mufida kalimam Ahmad wa Ibn al-Mubarak wa Waki' wa Hannad ibn As-Sari wa ghairi. Wengi katika wanawavyuoni wameandika katika mlango wa zuhud. Na hii milango kwa kweli, haswa katika asri hii tunaoishi, yahitaji watu wakumbushwe sana, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi na watu wamevama katika dunia wakaisahau akhira kabisa. Kuna watu hata mandhar za akhira hawataki kuona. Yani lau kama utakwenda katika baadhi ya nchi, hata yale makaburi ya kuzikwa watu pia wameyaweka mbali na miji ya watu, ili wasione kitu chaitwa mauti. Na mtu akifariki atiwe kwenye gari moja la ajabu ajabu, halionyeshi ndani. Akipita apite yeye na watu wawili watatu katika familia yake, akazikwe huko, watu wasione pia ile maiti ikipita. Kwa nini? Hawaitaki akhira kabisa. Na leo yafikia wakati kupata baadhi ya vijana wa Kiislamu, anapofariki mtu ndani ya nyumba yake, hawezi kuja sema naogopa kuona maiti. Wallahi hayafanyika. Mimi naogopa kuona maiti. Kwa nini? Kwa sababu waogopa akhira. Si kuogopa kuwa aogopa ajiandaa, hataki kuiona ili abakie na dunia yake vizuri, ajisahau. Wa kullu ma huwa atin qarib. Tujue kitu kimoja, kila ambacho kiko njiani chaja basi kiko karibu, hakiko mbali. Kwa hivyo huu mlango una haja kubwa sana kufundishwa, hasa katika asri hii. Wa talibul ilm يحتاج أن يقرأ ما كتبه أهل العلم في هذا الباب من أجل أن تتهذب نفسه ويستقيم قلبه وتصلح حاله وألا يفتتن بالدنيا. طالب العلم zaidi atakikana asome walichoandika wanaovyuoni katika maudhu hii, ili autengeneze moyo wake, moyo wake uwe katika njia ya sawa na hali yake ibadilike iwe nzuri, asifitinike na dunia. Na ikiwa talib ilm atafitinika na dunia, ni sawa na kusema tabibu amekuwa mgonjwa, wagonjwa watakwenda kwa nani? Wewe tabibu mgonjwa, una maradhi, wahitaji upelekwe kwa daktari.
Na daktari ni wewe. Wale wagonjwa waende kwa nani? Ikiwa talib ilm, sisi tulab ilm ndio tutakuwa mbele katika mstari wa kuipigania dunia, je, tutarajia wale wasiokuwa na elimu wafanye nini? Wale wasiofahamu wafanye nini? Kwa hivyo talib ilm, pamoja na kwa suala la mgusa kila mmoja wetu, lakini talib ilm ndio zaidi. Qala wa uhibbu an ushira ila anna Sheikh Zaidan ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah له تعليق على هذه المنظومة بعنوان التعليقات البهية على القصيدة الهائية. Hapa Sheikh Abdul Razzaq akaishiria kuwa si yeye peke yake aliyesherehesha hii manzuma. Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah, ambaye amefariki miaka michache tu iliyopita, alikuwa katika asri hii. Pia ana sharhi yake ya hii manzuma au al-qasida al-haiya, وفيه كفاية في توضيح مضامينها. Sema pale kuna ya kutosheleza katika kubainisha madhamini ya hii manzuma, wa bayan ma hawathu min ma'anin adhima wa ifadat mubaraka, na ndani yake amebainisha yale yaliyomo ndani ya haya mashairi katika maana makubwa na kuna faida nyingi sana mubaraka. Wa hiya matbu'atun mutadawila, kimechapishwa kitabu kipo chapatikana. Qala as'alu Allah an yu'azzima biha an-naf'a wa bi sharhi hadha innahu waliyyu at-tawfiq la sharika la. Huu ulikuwa ni utangulizi wa manzuma ambao tutakuwa tukisoma insha Allah taala katika masiku yetu ya Ramadhani biidhnillah, kila baada ya salat al-asr. الناظم رحمه الله تعالى بدأ بقوله: وما لي وللدنيا وليست ببغيتي ولا منتهى قصدي ولست أنا لها ولست بميال إليها ولا إلى رئاستها نتنا وقبحا لحالها. Na haya tutakuja kueleza biidhnillah taala kuanzia darasa ya kesho insha Allah taala. Leo nitatosheleka na kueleza mukaddima wa hii mandhuma, isipokuwa na wakumbusha ndugu zangu tulab alilm kuwa insha Allah taala tukiwa tusonga mbele tutakuwa tukisikilizana haya mashairi. Si nyote msikimbie, na wajua wale ambao nitakuwa nawasikiliza. Usije watu wakasema kuanzia kesho tusikilizwa mashairi wakaanza kukimbia. Nitawasikiliza tulab alilm, na nikisema hivi nafikiri watu washajielewa. Kwa hivyo mwanze kuhifadhi kwa kabisa, inshallah muhifadhi, na kila tukisonga mbele baghtatan nitakuja niseme leo hakuna darasa, leo tusikilizana. Haswa zikifika 10, kila zikifika 10 tutasikilizana beti 10, kila zikifika 10, na sitasema ni siku gani, kwa sababu juzi nilisema ni siku gani katika darsa ya al-Manzumatul Mimiyya, nikabakia na wanafunzi wanne hapa peke yake, ndio waume walibaki hapa waliohifadhi, wengine hata sijui kama nswali salatul jamaa umu tusikuwaona mimi, ama labda mimi nikiswalisha nikitoa salamu yeye ndio wa kwanza kutoka, sijui mimi. Kuna watu hapa wajua kutoka huu msikiti mpaka wanishangaza, nitaka wanifundishe na nishawaambia. Saa nyingine uswali misikiti ya mjitu ya bid'a hii, sasa huwa watamani utoke bila wao kukuona, lakini hatufui dafu. Leo kwa hapa Sasa huwa mwakimbia vipi? Mtakuja kuniambia wale mnaokimbia. Sijui yani wakati gani, yani nikitoa salamu hivi nikiangalia hivi hamna mtu. Kwa hivyo wale ambao wajijua wamo katika orodha ya kuhifadhi, tafadhali tafadhali, kwa manufaa yako, kwa manufaa na kuomba hifadhi kuanzia sasa. Ikifika 10, sijui ni lini, lakini ikifika 10 Wewe jua nitakusimamisha na sichagui mmoja yote, fulani simama, fulani simama, labda si nyote. Siku nyingine tamwangukia huyu, siku nyingine tamwangukia yule. Sawa, kuanzia sasa inshallah tuanze kuhifadhi beti baada ya beti, na si mengi haya tutishi. Ikiwa almimia, almanzuma almimia ambayo ina beti 268 imehifadhiwa, hii si kama kupiga mswaki tu. Kwa hivyo hii mara moja naanza anza, andikeni mwanze kuhifadhi inshallah. Hiyo ni tambihi tunamalizia inshallah taala. Kuanzia kesho rasmi tutaanza kusoma hii manzuma insha Allah taala. Nas'al Allah lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad, wa nas'aluhu an yarzuqana wa iyyakum al-ikhlas fi al-qawli wal-amal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.